Bwana Yesu, sema kwa kumaanisha na kwa imani. Bwana Yesu, asubuhi ya leo tuko mbele zako. E Mungu wetu, e Baba yetu, tunaomba ukaonekane kwa namna ya ajabu isiyokuwa ya kawaida. E Mungu, siku ya leo kwenye ibada hii usiniache, usiniache. E Mungu, nimekuja, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Maana huendi peke yako. Haleluya. Unaenda na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hamna haja ya kuogopa, hamna haja ya kukaa chini ukalia, hamna haja ya kukaa chini ukafanya nini? Ukalia, hamna haja. Mwambie Bwana, wewe uko mbele yangu, mbona nimeenda leo mambo sijaona yakafaulu, mbona hivi, mbona hivi? Alafu yeye anaingia, anaanza kukupigania, anaanza kukupigania, anaanza kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita inapoinuka, unapolia unampa ushindi shetani. Unapolia unampa adui yako ushindi. Siku zote adui anataka aone unalia. Siku zote adui anataka aone unashindwa. Siku zote adui anataka aone unabaki kwenye kiwango cha maisha ulichonacho. Ndiyo furaha ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu huwa anapenda maongezeko. Anapenda kuona maongezeko. Ndio maana anasema imani hata imani. Kwa hiyo mtu anayetaka wewe ubaki kwenye hali ulionayo, huyo ni adui yako. Mtu anayetaka kuona wewe unapitia mabaya, huyo ni adui yako. Kwa hiyo mtu wa Bwana, mtoto wa Mungu, usipambane naye. Mwambie Bwana, ninaomba unipiganie, maana umesema wewe ni mpiganaji wangu.
Amina.
Ukipiganiwa na Bwana, haya, hakuna jambo litakalofeli kwako. Hakuna jambo litakalofeli kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa na watu wengine kwa sababu hatujamtanguliza Mungu. Mungu anapokuja kwenye uchumi wako, anakuta uchumi wako hujamtanguliza Mungu. Ndoa yako inalegea legea, Mungu akichungulia ndani ya ndoa yako, hujamtanguliza huyo Mungu. Ndio, siogope vita iliyoko mbele yako. Tangulize Mungu kwenye vita yako. Soma Isaya. Isaya sura ya 37 mstari wa 6. Naenda haraka haraka. Isaya sura ya 37 mstari wa 6.
Nitasoma Isaya 37 mstari wa 6.
Soma.
Nayo inasema, Isaya akawaambia, mwambieni Bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiyaogope maneno uliyoyasikia ambayo watumishi wa mfalme Ashuru wamenitukana.
Amen. Usiogope maneno ambayo umeyasikia. Kwamba Mama Dori tutaona atashindwa. Kwamba mtumishi anajifanya tutaona. Hayo maneno usiyaogope.
Amina.
Mama Dori tutamuonea, anajifanya sasa hivi ndo anaomba, anajidai, tuliwaonaga wengine. Usiyaogope hayo maneno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui nini, tuta nini, John sasa hivi anajifanya na pikipiki mbili, tutaona. Usiogope.
Amen.
Oh, sijui Frank naye siku hizi ameanzisha kanisa. Mimi siogopi. Nimesimama kwenye mwamba ulio imara. Huo mwamba utikisiki kamwe. Labda mimi mwenyewe ndo niame kwenye huo mwamba. Sasa kwa nini mimi nahangaika? Yaani na wewe sikia, hata kama mtu anakusema, achana naye.
Amen.
Unapoteza muda wako kukaa na wewe ukasema amenisema naenda kumsuta. Hayo ni mambo ya Kiswahili.
Kabisa.
Achana naye. Kaa kimya, usiogope maneno yanayosema kwako. Hata kama leo unakula dagaa, jua kesho hutakula dagaa.
Amen.
Hata kama leo hujajenga, jua kesho utajenga.
Amen.
Oh, sikia, usiogope maneno ya watu.
Yes.
Wewe unafikiri mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu, ningekuwa hapa leo?
No.
Ningekuwa nasikiliza maneno ya watu, singekuwa hapa. Watu wengine wananiambia, oh, wewe ni mtumishi gani? Sijui nini nini, sijui nini nini. Mimi nikawaambia hivi, utumishi sio kuvaa tai pana. Kikubwa inatakiwa ujue ni nini unakifanya kwa Mungu wako.
Bas.
Lakini sasa na pia unavaa hata kama ni nani, lakini ziwe nzuri nzuri kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Siogope maneno ya watu.
Ukiruhusu maneno ya watu kwenye maisha yako unaisha.
Kweli.
Unaisha.
Kweli.
Baki na neno la Jehova kwamba ninayaweza yote katika.
Yeye anitiaye nguvu.
Yes. Baki na neno la Bwana. Unapoumwa, unapitia mateso, unaambiwa Bwana kunywa hii dawa Bwana utapata mtoto. Sema mimi Yesu atanipa mtoto.
Amen. Amen.
Siletee na dawa. Bwana wewe kunywa, hata Mungu anasema jisaidie na yeye atakusaidia. Wapi imeandikwa? Mwambie leta hilo neno. Na mtu asikuletee neno la Biblia ambalo ni moja ukachukua. Neno la Biblia, yani kitu kinathibitishwa na vitu hivi vitatu. Si hata kama analeta neno la Biblia, liangalie limeandikwa mara ngapi kwenye Biblia. Neno siogope kwenye Biblia kaangalie limeandikwa mara ngapi? Mara 360. Kwa mwaka mzima usiogope. Nanielewa watoto wa Mungu? Sasa wewe vita inapoinuka unaanza kulia. Unapolia ya sikia, haumjui baba yako. Unapolia haumjui baba yako. Mtu mmoja akaniambia kwamba siku moja bwana, mtoto mmoja akachukua gari akaingia nalo barabarani, akaanza kuendesha barabarani gari, akakutana na trafiki. Trafiki akamkamata, akamwambia nipe leseni, akawa hana leseni. Akamwambia twende kituoni, utalala kituoni, leni utakoma. Kwa nini unaendesha gari bila leseni? Sikia, yule mtoto akaenda kituoni, akaingizwa, akakaa siku ya kwanza, siku ya pili. Baba yake alikuwa ni mtu mkuu mkubwa. Akaanza kumtafuta mtoto wake, akaja kusikia yupo kituoni. Wakati anaenda kituoni, watu wakaanza kumpigia saluti, wakaanza kuogopa. Ho, leo huyu mtu amekuja hapa kituoni kuna nini? Akamwambia kuna mtoto namtafuta hapa na nani. Yule aliyomkamata alivyosikia, akakimbia mbio, akaenda akamwambia, wewe mbona hujasema kama wewe ni mtoto wa fulani? Kwa nini hujasema? Kwa nini hujasema? Sasa wewe shetani anakuweka mateka kwa sababu hujamjua baba yako ni nani, ana mamlaka.
Amen.
Ukimjua baba yako kwamba anaweza, ukimjua baba yako kwamba anaweza kutengeneza njia pasipokuwa na njia, ukimjua baba yako kwamba anaweza kutoa maji kwenye mwamba, ukimjua baba yako kwamba anaweza kuniponya, ukimjua baba yako kwamba anaweza kila kitu kwenye maisha yako, hamna haja ya kulia wala kuogopa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo yainuke kama mlima. Yani wewe unafurahi tu, nasema mimi najua tu hapa napita tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia watu, unajua upepo unapopita mkali, vitu vinavyong'oka ni vile ambavyo havina mzizi.
Kweli.
Lakini vyenye mzizi, upepo unapuliza, vinaenda tu, vinasindikiza upepo. Vinasindikiza upepo. Vile ambavyo havina mzizi unaona vinaanguka kama kuku wa kideri. Lakini vyenye mzizi havianguki. Pepo puliza haviwezi vikaanguka. Naomba uwe na mzizi mahali hapa.
Amina.
Yaani maneno ya watu yasikutoe kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya watu yasikutoe kwa Mungu wako, yasifanye ukaacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ulionao ni wa gharama. Yesu alikugharamikia pale msalabani. Kwa hiyo wewe ni wa thamani. Maisha yako ni ya thamani. Haleluya. Wewe sio mtu wa anayekudharau, mwache tu akudharau, lakini Mungu wako anakuheshimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope vita iliyoko mbele yako. Bwana ndiye mpiganaji wa vita yako. Kabidhi vita ulionayo. Ni changamoto gani unayo kwenye maisha yako? Mwambie Bwana, ninaomba msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya shida yako utakuta Bwana ameshakutangulia.
Amen.
Katikati ya changamoto yako utakuta Bwana ameshakutangulia.
Amen.
Usiogope.
Amina.
Usiogope. Usiogope. Mtu akikutukana mwambie Mungu, sijatukanwa mimi, umetukanwa wewe.
Amen.
Hivi wewe Mungu ulio ndani yangu, uliosema kwamba mimi na Baba tutakuja ndani yako, tutaweka makao ndani yako. Wewe upo hapa. Hivi kweli Mungu unasikia ninavyotukana, unaona nyamaza?
Amina.
Kimwambia hivyo Mungu anapendaga.
Amen.
Utamuona. Utamuona atakachokifanya. Hey, utamuona, mimi nakwambia.
Amina.
Shida sasa sisi tunaenda Kipeperushwa na upepo, ndio unarudi, Mungu nisaidie. Umeenda mbele, umemwacha Mungu nyuma. Biblia inasema Mungu ni Bwana wa nini? Wa vita. Kabidhi Mungu vita ulionayo, atakushindia na atapambana. Hem, simama juu. Nataka niombe na watu ambao wanapitia vita fulani. Njoo hapa mbele. Chapu kwa haraka. Hii nani naomba itolewe.
Okay, namna hiyo mtazamaji mpendwa wa Promover TV, niko Dodoma hapa na leo mimi nimepata nafasi ya kuweza kuabudu katika kanisa moja hapa, na kama ulivyoona kuna ibada ambayo imekuwa ikiendelea hapa na imeweza kufika tamati. Lakini baada ya ibada nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza na huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akihudumu hapa madhabahuni kanisani hapa. Nilitamani kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwake. Mimi hapa ni Jacktan Msafiri, karibu sana. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Ni njema kabisa.
Hongera sana kwa huduma.
Asante, asante.
Sawa, hebu jitambulishe majina tuweze kukufahamu.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Frank Dickson Yusufu, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili.
Sawa. Hebu tueleze kanisa hili linaitwa kanisa gani na linapatikana wapi?
Kanisa hili linaitwa EPRC Pentecost Restoration Church. Kwa hapa Dodoma linapatikana hapa mtaa unaitwa Maungu, au kwa jina ambalo watu walifahamu maarufu sana panaitwa Mnada Mpya. Ukifika Mnada Mpya ukataka kuja kwenye hili kanisa, ukimwambia bodaboda nipeleke kwa Chuyo, eneo la Maungu karibu na kanisa la Anglikana, tumepakana na hawa wenzetu wa Anglikana. Kwa hiyo kanisa mama kwa hapa Dodoma linapatikana Zuguni au Nane Nane.
Kwa hiyo huduma mama iko hapa hapa, makao makuu iko Dodoma hapa.
Ya mwanzo makao makuu yake yalikuwa Musoma, lakini baada ya bishop alipohamia Dodoma, alipopata maono ya kuja kuanza huduma Dodoma au kuleta hili kanisa la EPRC Dodoma, akaamua kuihamisha makao makuu yake. Kwa sasa makao makuu yake yanapatikana hapa hapa Dodoma mjini.
Sawa. Kwa hiyo hapa ni tawi.
Hili ni tawi ambalo tumelianza halina muda mrefu. Tumeanza nafikiri mwaka huu, mwaka 2021 mwezi wa pili ndio tumeanza hapa.
Sawa sawa. Na tangu mwanze mpaka sasa, umesema ni mwezi wa pili, si ndio?
Yeah.
Tangu mwanze mpaka sasa, pengine maendeleo yakoje ya kanisa kwa ujumla, kuongezeka na kanisa kukua kila siku ikoje?
Oh, kwa ni neema niseme kwamba tunamshukuru Mungu. Wakati tumeanza hapa, tulianza kwa mazingira magumu sana. Lakini sisi tunaamini kwamba kitu chochote kizuri huwa kianzagi pakubwa. Kinaanzia kwanza chini, ndipo Mungu anafanya kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo tulianza hapa na watu kama watano siku ya kwanza. Lakini tunamshukuru Mungu kadri tulivyokuwa tunakuja kanisani, tunavyojitoa, tulikuwa tunaona watu wanaongezeka na kuongezeka mpaka sasa hivi kwa miezi ambayo tuko nayo, tuna baadhi ya washirika wanaokuja kwa kile Jumapili, yani ukiacha wale ambao wengine hawaonekani, wengine wamekuja, lakini kile Jumapili hatupungui zaidi ya watu 20 kwa kile Jumapili. Kwa hiyo maendeleo yetu tunamshukuru Mungu, kama unavyoona mazingira haya, tumeanza kujaribu namna ya kuanza kutengeneza hata hema, tupate hema nzuri ya kuabudu kwa muda mfupi. Wakati huo tunatarajia kutengeneza kitu kizuri kikubwa sana kwa ajili ya Bwana.
Kwa hiyo washirika ambao wako tunasema active, wako hai kabisa, ni kama jumla yake wangapi?
Jumla yake ambao wako hai wanafika 30. Yeah. Ambao wako active wanakuja kila siku. Kuna wengine wanaweza wasije ibadani, lakini tunapowashirikisha baadhi ya vitu tulivyo navyo kwa ajili ya kanisa wanafanya.
Na hebu tupatie historia fupi ya hili kanisa mpaka hapa.
Oh, mpaka tumefikia hapa kuna historia fupi. Wakati naanza kabisa huduma rasmi, Nilianza sio hapa. Kuna eneo moja wakati kwanza natafuta maeneo kwa ajili ya kuweka hema, kwanza nilikutana na upinzani mkubwa sana. Kwa sababu mazingira haya ni mazingira ambayo maeneo yako wazi mengi. Nilipokuwa natafuta kwa ajili ya mtu kunikodishia, sio bure, kunikodishia kwa gharama, sikuweza kupata. Kaangaika sana, nikatafuta, nikamuomba pia Mungu, nikampata mtu mmoja akanikodishia eneo, lakini sio hili ambayo tulitoka tukaja hapa. Akawa anataka shilingi 50,000, lakini ilikuwa ni eneo ambalo ni pori kabisa, pori. Sasa kwa sababu nilikuwa nimeshakosa eneo na nilikuwa nataka nianze, nikaamua kukubali, maana ilikuwa lina majani, visiki, yani halikuwa rafiki kabisa. Kwa hiyo tukaanza huko chini, kuna eneo la ukiacha hapa naelekea huko chini. Kwa hiyo nikaanzia hapo kwa gharama shilingi 50,000, na wakati huo Mungu alinisaidia nikawa napata hizo fedha, nikawa nalipia kila mwezi. Lakini hicho mshangaa Mungu kwamba kule kule porini tulipokuwa tukiabudu tukawa hatuna chochote, tumeanza hatuna vyombo, hatuna nini, makofi, mimi na mke wangu tulikuwa tunaenda, lakini Mungu alikuwa ni mwaminifu. Kile Jumapili watu tulikuwa tunaona wanaletwa na Bwana. Kwa hiyo mpaka nahamia hapa, ni rafiki yangu mmoja nilikutana naye, kaniambia katika kuongea na nini, nikamshirikisha, akaniambia nina eneo kule unaposema umepata eneo la kufanyia ibada. Ndio akaniambia hilo eneo langu sio kubwa sana, ila kwa wakati huu ambao bado unatafuta eneo zuri kubwa litakufaa, unaweza ukaanza pale. Kwa hiyo nipo ndo huyo mtu rafiki yangu akawa amenipa ile eneo, sio kwa moja kwa moja, ila kwa muda ambao Mungu akitusaidia tukapata sasa nguvu ya kusimama, tunaweza tukanunua eneo lingine. Ile eneo sio rasmi kwamba tumenunua, ni la kukodi tu, japo mwenye nao amejitoa, sio kwa pesa kubwa, ni kwa gharama ndogo, ni kama pia amejitoa, tunamlipa shilingi 30,000 kwa kila mwezi. Kwa ameturuhusu kuweka hii mirunda, ameturuhusu kufanya chochote mpaka pale tutakapokuwa tumekuwa tuna uwezo labda kwamba kununua. Pia ametupa option pia kwamba tukilitaka tunaweza pia akaliuza. Kwa malengo tuliyokuwa nayo, sababu tusingependa tuame, maana tumekuwa kuhamahama huku. Nimeona baadhi ya watumishi wenzangu kuhamahama kumepoteza watu. Kwa upande wangu, kama maono yangu mimi kama pastor wa hili kanisa, ningetamani ninunue hili eneo, japo sio kubwa sana, lakini kwa maono tulionayo tukinunua linaweza ikatufaa, au kama tutahama tusihame nje ya hapa tukaenda umbali mrefu na hapa, iwe ni ndani ya mazingira haya. Maadamu mazingira bado yapo, ni fedha tu, kwamba fedha ikipatikana tunanunua. Kama ulivyoona haya yani hivi vinahitaji pesa tu. Yeah.
Kwa macho tu hapa mtu unaweza ukaangalia kwamba changamoto zilizopo kwa macho unaweza ukazigundua kwamba naona kama sehemu mnayoabudia, lakini pia na eneo bado sio rafiki sana, na vyombo pia bado hamna vyombo. Lakini pengine kuna changamoto gani nyingine ambazo hatuzifahamu ambazo mko nazo katika huduma hii hapa?
Changamoto ambazo ukiacha zinazoonekana ni kupingwa tu, kupingwa na baadhi ya watu. Na unajua unapokuwa unaamua kumtumikia Mungu kwa kumaanisha, wengi wanakupinga. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba tunaongelea habari ya dini, lakini sisi tunaongelea habari ya watu kufunguliwa, ya watu kumpokea Kristo ili atakaporudi waende mbinguni. Sasa unapokuja na injili ya namna hiyo, lazima watu wanapinga, wanaongea vitu vibaya, lakini tunaamini kwamba Mungu tunayemtumikia ataenda kuwanyamazisha kimya. Yeah. Ukiacha mazingira haya, unajua kuna mtu mwingine anaongea kulingana na mazingira tulionayo na nini, lakini mimi nimejifunza kutokuangalia mazingira kwa sababu Mungu wangu huwa anabadilisha mazingira. Kwa hiyo ninaamini baada ya muda mchache na muda mfupi yeye anabadilisha mazingira. Kwa sababu wakati tunaanza, kama nilivyokuambia hapo nyuma, hatukuwa hatuna hata hivi viti tulivyonavyo. Ulivyoviona tukiwa tunaendelea na ibada, baadhi ya viti tulikuwa hatuna, lakini Mungu amefanya. Kwa hiyo tunaamini tunavyozidi kwenda kumtafuta Mungu hatafanya zaidi.
Ukuu wa Mungu unajionyesha kwa mtu yule ambaye yuko tayari kupokea. Kwa kweli mtu anayekuja kwenye hili kanisa akiwa anataka Mungu aonekane kwake, ukuu wa Mungu utaonekana. Kwa sababu hata Biblia inatuambia kwamba aliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Kwa hiyo sisi hapa au tunamwabudu Mungu aliyo hai. Hapa kitu ambacho huwa anasema mara nyingi kwamba hatuinui dini, hatuinui jina la mtu, tunataka tumuinue Kristo mwenyewe. Na amesema kwamba tukimuinua atawavuta watu waje kwake. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuja wakawa na haja kukutana na Kristo, Mungu anaonekana kwao. Yeah. Kuna baadhi ya watu maisha yao yamebadilika. Kwa mfano, kuna watu walikuwa wanapigwa nini marufuku wasije hapa kusali. Tukaendelea kumuomba Mungu na kuamini kwamba tukamwambia Mungu, kama ikiwa ni mapenzi yako ya sisi kuwepo hapa, hawa watu wapate kibali kwa waume zao, hawa watu wafunguliwe. Kuna watu walikuja hapa hawajui hata kuomba, lakini leo baada ya muda mchache tuliokuwa nao hapa wameshafunguliwa, wana uwezo wakaomba wenyewe kwa kiwango kwa muda mrefu. Kuna watu walikuja hawajui hata ukimwambia kitabu cha Samueli inapatikana wapi, anafikiri iko Agano Jipya, kumbe ni Agano la Kale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, baadhi ya watu waliokuja hapa wakawa na kiu, Mungu anaonekana kwao. Watu ambao yani kiujumla wanadai kwamba maisha yao yamebadilika. Wote ambao wameshafika hapa tukawa nao kwa muda. Unajua, kwa mtu ambaye amefika kama siku moja akaondoka, sio rahisi kufahamu, kwa sababu kujua pia ni labda aje tena tutembelee. Lakini kwa watu tulionao hapa wanashuhudia kwamba maisha yao kuna mabadiliko. Kwa mfano, kuna mtu mmoja aliwahi kuja hapa, kuna mama mmoja aliwahi kuja hapa na familia yake. Alikuwa ameshatembea sana kwenda kwa mahospitali kupata, alikuwa ametokewa na nini kama upele mwili mzima. Ameenda amezunguka, ameenda baadhi ya sehemu amefanyiwa maombi, ikawa bado. Usiku akawa halali, anasikia mwili tu unamuwasha. Lakini baada ya alivyokuja hapa kwa muda mfupi tukamwomba Mungu tukaamini. Sasa hivi alifunguliwa na vile viupele vikauka kuanzia yeye mpaka kwa watoto. Kwa hiyo tunaona ukuu wa Mungu unavyoonekana kwa watu ambao wamefungua mioyo yao.
Malengo yakoje kuhusiana na swala zima la kuweza kuinua hema hapa, pengine kuwa na kanisa kubwa? Mmepanga nini kwenye upande huo?
Kwa hiyo tumepanga vitu vingi. Malengo kabisa tunataka tumuone Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida, kwamba watu wafunguliwe, watu wamuone Mungu. Unajua tunaposema habari ya kumuona Mungu, Biblia inasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yaani malengo tunataka tumuone Mungu kwa kiwango cha juu, na pia tuwe na kanisa kubwa. Tuwe na kanisa kubwa ambalo sio tu mazingira ya hawa watu mazingira haya tu watakao waje kuabudu. Tupate watu hata zaidi, yani tupate watu kutoka sehemu mbalimbali kwenye huu mji wa Dodoma wakija hapa. Tunataka tuwe na vyombo vikubwa vya injili hapo mbele. Sio tu tuabudu, sio tu tuwe tunapiga tu ibada hapa kanisani kuhubiri, hapana. Tunataka Mungu akitusaidia tuwe na vyombo vikubwa ambavyo tutakuwa tunatembea huu mji wa Dodoma tunahubiri injili ndani ya Tanzania hii, ikimpendeza Mungu hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo tuna malengo mengi mengi mengi. Yeah.
Na katika kwenye malengo hayo ya vyombo pamoja na ujenzi wa kanisa, mmefikia wapi hadi sasa?
Kwa sasa hivi bado ndo kama tunaona Mungu anaanza kutengeneza milango, baadhi ya watu wakiguswa wananunua viti, baadhi ya watu tukiwashirikisha swala tulionalo kwa ajili ya ujenzi hapa wanajitoa. Na sisi tunatamani sana Mungu atusaidie. Yaani hata kama ikimpendeza Mungu tusiweke hema, tujenge kabisa kanisa la kudumu. Tujenge kabisa kanisa la kudumu ambalo linaweza likaingiza hata watu 1000 kwa wakati mmoja. Ndio malengo, yani hicho ndo kiu yangu, na hata ambao tuko nao tunatumika nao ni kiu yao pia.
Sawa. Una kitu gani cha kueleza sasa wale ambao pengine wana kutazama leo kwa mara ya kwanza, wanaangalia hapa na wameguswa kuona kile ambacho unakifanya na wana tamani kuweza kuzungumza na una kitu gani cha kuambia kwa ujumla, tukianzia swala la injili kwa ujumla, maana kuna wengine ambao wanashindwa kufika kwenye makanisa kama haya, wakiona ukubwa wa kanisa, wakiona wingi wa watu, wanaona kama sio sehemu sahihi. Karibu sana.
Amen. Wakati mwingine unapomtafuta Mungu, kuangalia mazingira pia nafikiri anaweza akawa na pointi sana, lakini pia ukiangalia mazingira sana anaweza pia asiwe na pointi sana, kwa sababu ukiwa ni mtu ambao umeokoka na ukiwa ni mtu ambao unamtafuta Mungu, inawezekana ukaja hapa lakini Mungu asikupe ruhusa ya kukaa hapa. Lakini inawezekana ukaja hapa Mungu akakupa ruhusa ya kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayeangalia mazingira, labda pengine mazingira tulionayo haya, akasema labda hapa hapana Mungu. Mungu yeye haangaliagi mazingira. Mungu yeye anaangalia mtu ni nani ambaye amekubali. Bwana Yesu asifiwe. Nani amefanya nini? Amekubali. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mazingira mimi hayanitishi sana. Lakini pia kama ni wewe upo unaniangalia leo, ungetamani pia labda kufanya kitu kwa ajili, usifanye kitu kwa sababu mimi mtumishi nimetaka kufanyiwa. Fanya kitu ukijua kwamba Mungu anatakiwa kuinuliwa. Kama ukiguswa kwa mazingira tulionayo haya, hatuna vyombo, bado tuna changamoto, hatuna viti. Kwa hiyo ukiguswa unataka kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, tufanya, usitufanyie sisi, bali umfanyie Mungu wako. Hata Kornelio, Mungu alionekana kwake kwa sababu ya sadaka zake. Alipokuwa anatoa, alikuwa analenga kumgusa Mungu, alikuwa halengi kugusa wana wa Israeli, alikuwa analenga kumgusa Mungu. Kwa Mungu wa Israeli, jinsi Kornelio alivyokuwa ana shauku, alionekana kwake.
Sawa, lakini pia waeleza nini watumishi wengine wa Mungu ambao wanashindwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali hasa vijijini na maeneo ambayo ni kuanzia chini kwenye huduma, wakihofia mazingira ama wakiona kwamba ni vigumu kuanza kuanzia chini? Una kitu gani cha kuambia wale watumishi?
Mimi niseme kwamba kama kweli Mungu amekuita kuwa mtumishi na akakupa location ya kwenda sehemu, haijalishi hiyo sehemu ni aina gani, wewe nenda. Usianze kuangalia kwamba sasa mbona Mungu ananipeleka sehemu ambapo haieleweki. Yeye kasema atatengeneza mazingira yeye. Kwa hiyo usisubiri mazingira yawe rafiki kwako. Kama kweli Mungu amesema nenda kijiji fulani kaweke hema au kafanye hivi, nenda. Usiogope, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Unajua mimi hata nilipokuja huku kuna watu walikuwa wanasema mbona umeenda kuweka kanisa huko porini? Nikamwambia mimi sijaenda kwa sababu mimi nataka, ninasikia msukumo na nasikia maelekezo kwamba Mungu anataka niweke madhabahu yake mahali hapa. Kwa hiyo na wewe kama mtumishi upo, Mungu amekuelekeza mahali. Unajua hatuendi eti kwa sababu tunataka kwenda, tunaenda kwa maelekezo maalum ya Mungu mwenyewe akituelekeza kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo usiogope, usiogope. Wana wa Israeli walifanyiwa vitu vikubwa kwenye jangwa. Kwa hiyo hata kama unapelekwa sehemu ambapo haieleweki na kulaga watu, usiogope. Maadamu Mungu kasema na unajua kabisa ni Mungu, nenda, ataonekana kwenye maisha yako.
Sawa. Kwa kumaliza kabisa, pengine kwa wale ambao wamefuatilia wako hapa Dodoma ama wako nje ya Dodoma, wako nje ya Tanzania pia nje ya nchi huko, wanatamani kuweza kufika hapa siku moja ama kuweza kukutembelea ama hata kuweza kuwasiliana na wewe, hebu waelekeze jinsi gani ambavyo wanaweza wakakufikia hapa.
Amen. Kama niseme kama upo nje ya Dodoma, upo nje ya Dodoma au uko Dodoma hii, ungetamani kutufikia hapa, si tuko hapa Dodoma mjini. Kuna kama unatokea sehemu tofauti tofauti, ukisema tu unataka kwenda, maana japo unaweza ukatumia hilo jina usikuelewe sana, kwa sababu bado ndivyo tumeanza. Kwa hiyo unaweza ukasema nataka kwenda kwenye kanisa labda EPRC, wakawa wanajiuliza PRC ni kanisa gani? Lakini nafikiri ukifika hapa Mnada Mpya stendi, Hii stendi ambayo kuna magari ya kwenda Singida na Manyoni, unasema ukitaka kufika kwenye hii kanisa unasema nipeleke mtaa mmoja unaita kwa Chuyo. Chuyo. Hili ni eneo maarufu sana kwenye kanisa jirani na kanisa la Anglikana Bwawani. Kwa hiyo ukifika hapo kanisa la Anglikana Bwawani tumepakana nao, inaonekana hema hapa na bado tunaendelea na ujenzi, panaonekana ni barabarani. Na wewe ambao uko nje ya Dodoma ukitamani kufika, location niliyoitoa ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ukipenda siku ukipata nafasi, Mungu akikupa neema, karibu sana. Au ungependa pia labda kuwasiliana na mimi kwa mambo tofauti tofauti, kwa ushauri na nini, pia naweza nikakupa labda namba ya simu, labda upafahamu. Unaweza ukafika hapo ukachukua namba ya simu kanipigia mimi mwenyewe kabisa moja kwa moja. Ni 0782 45 62 57. Hiyo ni namba ambayo mimi mwenyewe naitumia. Kwa hiyo 0782 45 62 57. Kwa hiyo ukifika hata hapo stendi ukawa bado hujui mwelekeo, ukinipigia simu na uweza nikakufuata mimi mwenyewe au nikakutumia kijana akakufuata. Amen.
Sawa. Na yule ambaye ameona huduma hii jinsi ambavyo mnaendelea hapa na anatamani achangie chochote, kitu gani hasa wewe ulikuwa unatamani zaidi watu wafanye kwa ajili ya huduma hii? Ni sehemu gani zaidi unatamani watu waweze kusupport?
Yaani sehemu ambayo natamani sana watu wa support, kwa cha kwanza ningependa wanisapoti kwa vitu vikubwa, tuseme kwa ukubwa vitu kama viwili. Namba moja ni juu ya kupata fedha kwa ajili ya kutengeneza hema liwe zuri. Mimi napenda kitu kizuri sana, na Mungu naye pia anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo kama kapatikana mtu, ningetamani sana tusapoti tupate hema zuri. Kama unavyoona hapa mazingira sio rafiki sana. Kuna baadhi ya watu wengine hawafiki hapa kwa sababu mazingira tulionayo. Kwa hiyo nikisapotiwa juu ya hilo pia nitashukuru Mungu sana kwenye eneo hilo. Hiyo ni eneo namba moja. Namba mbili, juu ya habari ya vyombo. Kwa kweli siku za leo kanisa ambalo mnapiga makofi, hata kama kuna upako kiasi gani hawawezi wakaja watu. Lakini wakisikia vyombo vinalia, watu wanamtukuza Mungu kwa kinanda, kwa magitaa, kwa kweli inakuwa ni faraja. Kwa hiyo pata hata mtu akasema ananisapoti kwa kupitia hata speaker ambayo hata inauzwa hata speaker kubwa yenye nguvu ambayo tunaweza tukafungua vizuri, tukahubiri, tukamhubiri Bwana, tukamwimbia Bwana kwa utukufu wake, tamshukuru Mungu. Nafikiri kwa hayo mambo mawili, mambo mengine ni mengi, lakini kwa hayo mawili ndio na kiu nayo sana. Tupate hema nzuri, tutoke kwenye jua, tutoke kwenye haya mavumbi, halafu tupate na vyombo tu, hata kama sio vikubwa sana, hata spika moja tu nzuri ambayo inaweza ikatoa sauti kubwa vizuri, tashukuru Mungu.
Haya basi, nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umeweza kufuatilia hapo, na wakati mwingine tukifika hapa tunaamini kwamba tutakuta ni mabadiliko makubwa zaidi kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, lakini pia unakaribishwa kwa ajili ya kuweza kuchangia, kwa ajili ya kusupport ili kuweza kuinua kazi hii ya Mungu ambayo inaendelea mahali hapa. Jina langu ni Jacktan Msafiri, asante sana kwa kufuatilia.
Robo sakatariaba, robo satariababo, riko shandarabo, rika shandarababa, riabasakataraba, robo satariabo, robo sakara.